Imeeleza kuwa bado kuna umuhimu wa kushirikiana na makundi mbalimbali yenye ushawishi kwa jamii ili kusaidia utoaji wa elimu ya utatuzi wa migogoro kwa njia ya amani ili kuepusha vurugu katika visiwa vya Zanzibar. Nasra Mwinyi anatuhabarisha taarifa hiyo.
Akizungumza katika ufungaji wa mafunzo ya utatuzi wa migogoro kwa njia ya amani, mratibu wa mradi wa Dumisha Amani Zanzibar kutoka shirika la Search for Common Ground, Ali Shikira, amesema wameamua kuyafikia makundi mbalimbali kuelimisha mbinu zitakazosaidia kutatua migogoro bila kusababisha vurugu ili Zanzibar kuendelea kubaki kuwa salama.
Nadhani kitu kikubwa ambacho tunaweza kukifanya ni kushirikiana. Kushirikiana kwenye masuala haya ya kuleta amani, kushirikiana kwa taasisi zote ambazo zinashughulikia masuala haya ya amani, wadau wote tushirikiane kwa pamoja, tuhakikishe kwamba tunafanya kazi kwa pamoja na tunapeana mbinu ambazo tunaweza kuzitumia katika kuhakikisha tunatatua migogoro hii yote kwa ujumla, migogoro hii ya kisiasa, migogoro ya ardhi na migogoro ya ndoa ambayo ndio sasa hivi imechukua nafasi kubwa katika jamii ya Zanzibar.
Msaidizi mkaguzi masuala ya mtambuka Baraza la Manispaa Magharibi A Haji Vuai Ali na afisa mtambuka Baraza la Manispaa Mjini Yusfa Hemedi, ambao ni miongoni mwa viongozi wa serikali ngazi ya wilaya waliopatia mafunzo hayo, yamewajengea mbinu mbadala za kutatua migogoro kwa njia ya amani.
Miongoni mwa mbinu ambazo tumesomeshwa kama darasa ambayo imepita jana tu, tulifundishwa kama njia tano zile, lakini njia nzuri ambayo kwa mimi nahisi inaweza ikasaidia katika utatuzi wa zile changamoto basi ni ile ya collaboration, ambayo hii ni participative. Kwa hiyo maana yake unawashirikisha wale watu ambao wameingia kwenye mizozo, kwa sababu huwezi kutatua mzozo ule au tatizo bila kujua ile root cause na kupata wale wahusika. Kwa hiyo hii nadhani itakuwa ni njia nzuri miongoni mwa zile njia ambazo tumefundishwa nyingi, lakini pia na zile itategemea na nature ya tatizo ambalo tunataka kulitatua.
Sasa nikasema kwamba kuna mabadiliko kidogo, sio kwamba tulikuwa hatujui kwamba jinsi gani ya kutatua migogoro, lakini inawezekana pengine katika utatuzi wetu tulikuwa tunatumia njia ya namna moja tu kwamba hii sisi hivi, yani njia ya namna moja, lakini tulipokuja hapa tumepata kwamba kumbe kuna njia tofauti tofauti za kuweza kutatua ule mgogoro. Lakini tukasema kwamba mgogoro umeshakuja, tunamsikiliza yule aliyouleta, tunakwenda na pande nyingine, alafu tunaweka kwenye meza, tunataka kujua kwamba ili hichi kitu kikae sawa tufanye kitu gani? Tunasikiliza pande moja, tunasikiliza na pande nyingine, mgogoro unatatuka, basi amani inaweza ikatokea kwenye nchi yetu. Kwa hiyo ni hivyo.
Mafunzo hayo ya siku tatu yaliyowashirikisha baadhi ya viongozi wa serikali ya ngazi ya wilaya kupitia mradi wa Dumisha Amani Zanzibar unaotekelezwa na shirika la Search for Common Ground kwa kushirikiana na Foundation for Civil Society yana lengo la kuhakikisha migogoro inayotokea katika jamii inatatuliwa kwa njia ya amani. Nasra Mwinyi, Island TV.